إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika Uislamu, ama unwan ya khutba yetu ya leo inasema innamal mu'minuna ikhwa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametoka Makka yaelekea Madina, yupo katika hijra na sahibu yake ni Abu Bakar radhiyallahu anhu. Watu Madina wamepata habari ya kuwa Rasulullah ashaondoka Makka yuaja zake Madina. Ikawa watu wanatoka katika manyumba yao, kuna wengine wapo juu ya mitende, kuna wengine wako juu ya nyumba zao, akina mama, mabanat, watoto wadogo, mabarobaro, wote wametoka katika manyumba yao wanamtafuta Rasulullah. Je, ashafika Madina au bado? Kuna kitu kimemsibu njiani au la? Siku ya kwanza wametoka asubuhi, wanatizama, imefika mchana, jua limewapiga au wakarudi zao ndani. Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu wametoka wakarudi zao. Myahudi mmoja awaambia watu wa Madina, enyi watu wa Madina, yule mwenye alikuwa mnamsubiri ndo yule anakuja. Wakatoka masahaba kutoka kwa manyumba yao, akina mama, banat, vijana wanatoka kwa furaha. Wanasema wanahistoria, Madina haijawahi kuona siku yenye furaha kama siku hii alipoingia Rasulullah ndani ya Madina. Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu, wakati huo ni Myahudi, asema nikatoka kumtizama Rasulullah, nataka kumjua ni mtu aina gani, lakini pale nilipomwona tu nikajua kuwa yeye ni mtu au sura yake si sura ya mtu mwongo, laisa biwajhi kadhib. Na maneno ya kwanza kabisa Rasulullah akiwaambia watu wa Madina, afshu salam wa at'imu at'am Wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Afshu salam, sambazeni salam, sambazeni amani. Wa at'imu at-ta'am, na mulishe chakula. Wasilu al-arham, na muunge kizazi. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na musali usiku wakati watu wamelala. Tadkhuluna aljannata bisalam, mutaingia katika pepo yake Allah kwa amani kabisa. Miongoni mwa mambo ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliyafanya katika mwaka wake wa kwanza kuingia katika Madina, mwanzo alijenga msikiti. Msikiti ikawa ndo parliament, msikiti ikawa ndo ofisi ya kumpata kiongozi wa Waislamu, msikiti ikawa ndo nyumba ya kuwasaidia wote wenye matatizo yao ya kimaisha. Msikiti ukawa ni sehemu ya kuwapatanisha Waislamu na kujenga mapenzi baina ya Waislamu. Miongoni mwa mambo ambayo Rasulullah aliyafanya katika mwaka huu ni almuakha, kuwachukua masahaba na kuwashikanisha kama mandugu. Akawachukua masahaba wa kimuhajirin na masahaba wa kiansar, akawafanya wakawa mandugu. Abu Bakar ndugu yako fulani, Umar ndugu yako fulani, Abdurrahman bin Auf ndugu yako atakuwa Saad. Interesting incident iliyotokea hapa, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu aondoka na ndugu yake ambaye amechaguliwa na Rasulullah, Saad, aenda naye nyumbani kwake. Saad yamwambia Abdurrahman bin Auf, mimi nina mali kadhaa, ukitaka na kuganyia nusu ya mali yangu nikupatie. Angemchukua tu akampatia chakula, akampatia sehemu ya kulala. Mali yangu ni hii, ukitaka nusu yake na kuganyia na kupatia wewe. Mie nina wake hawa wawili, chagua mmoja kati ya hawa wawili na mtaliki umuoe wewe. Walikuwa na roho ya kutoa, roho ya kuunga undugu. Abdurrahman bin Auf anamwambia la, wake zako baki nao mwenyewe, mali yako baki nayo mwenyewe, mimi naomba unionyeshe soko liko wapi. Hapa tuona pia masahaba walikuwa na tabia hii ya pili, walikuwa hawana tamaa, walikuwa wapo tayari kwenda mbio ili waipate wanachokitaka. Sasa hapa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amewachukua Muhajirin, ni watu wa Makka, Ansar watu wa Madina, watu hawajuani, akawafanya wakawa mandugu kiasi cha kwamba wapo tayari kugawanya mali yao nusu kwa nusu. Leo sisi na ndugu zetu wenyewe, baba mmoja mama mmoja, kwa sababu ya mali tupo tayari tutete, tupigane, tukatane, tuchukiane, tutupane. Kaif? Mmoja yasema it's amazing, tulipokuwa wadogo twaweza pigana mara 10 kwa siku, lakini kabla ya kulala tukakumbatiana na tukalala. Lakini leo tumekuwa watu wazima, tutateta kwa jambo dogo mara moja, lakini kwa miaka 10 hatutaongeleshana. Ajibu. Miongoni mwa maneno ya kwanza Rasulullah anawahusia nini Waislamu? Wasilul arham, ungeni kizazi.
Sasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha ya kuwa pale tutakaposhikana sisi Waislamu tukawa ni kitu kimoja, hapo ndipo tutakapoweza kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Hujurat aya ya 10, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwa faaslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Enyi watu, enyi waja wangu, jueni ya kwamba innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni sulhu baina ya ndugu zenu, msitete, kweni kitu kimoja, na kitakachowasaidia kushikana kama kitu kimoja, wattaqullah, mcheni Allah, mwogopeni Allah, la'allakum turhamun, ili mpate kuhurumiwa nyie. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao. Mathalul jasadi alwahid, ni mfano wa mwili mmoja. Waumini wote, wewe na mimi, ni sawa na mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, lau kipande tu au sehemu moja ya mwili wako ikaanza kuumwa, kidole chako kikaanza kuuma, tadaa lahu saira aljasadi bisihri wal humma, sehemu tu katika mwili wako ianze kuuma, mwili mzima itakesha usiku kwa uchungu ule na homa. Waumwa na kidole tu, mwili mzima unashindwa kulala usiku. Huu ndo mfano wa waumini Rasulullah anaupiga. Hivi leo jirani yako leo analala na njaa, wewe unamhisi kweli? Saa hii tumefikia sehemu Waislamu tunakatana, tunauana kabisa. Mtu anashika silaha. Juzi juzi tu nafikiri mwaka uliopita, Muislamu amdunga Muislamu mwenzake kisu katika moyo wake kwa sababu amemposa girlfriend wake. Hii iko wapi? Hii mathalul jasad iko wapi? Mfano wa mwili mmoja iko wapi? Si hapo tu. Angalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine yasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hata amini mmoja wenu imani ya sawa sawa mpaka ampendelee Muislamu mwenzake kile anachokipendelea nafsi yake. Twampendelea vipi Muislamu mwenzetu kwa kumuua? Bali katika hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, nimeamrishwa kupigana na watu mpaka pale watakaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amemwamini Allah, imekatazwa, ufai kupigana naye. Leo tutamua Muislamu mwenzetu. Sasa hivi kuna familia zinapigana, watu wamewekeana bifu, mimi na wewe tutapigana, nimekukosa namfuata mzazi wako, iwe ni babako, mamako, namfuata ndugu yako au dadako, ili kisasi. Twateta mimi na wewe tunakatana mpaka na familia. Kaif?
Katika khutba ya mwisho yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anawaambia waumini, leo hii damu ya Muislamu mwenzako na mali ya Muislamu mwenzako ni sacred, kama vile Makka leo ni sacred, ni tukufu kama vile Makka. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya Arafa wakati Rasulullah akitoa khutba hii. Kama siku ya hii, siku ya leo venye ni tukufu, kama mji huu ambao tuko ndani yake leo Makka ni tukufu, vile vile damu ya Muislamu mwenzako, mali ya Muislamu mwenzako ni tukufu, huruhusiwi kuichukua kwa dhulma. Leo tumenyanyasa wangapi? Tumeibia wangapi? Tumepiga wangapi? Tumeua wangapi? Wala hakuna hofu. Katika suratu Ali Imran aya ya 103 Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba yake Allah nyote nyinyi. Ulama wanatuambia leo hii umoja ni kitu ambacho kwamba kila mmoja anakitafuta, awe ni Muislamu awe si Muislamu, iwe ni chama iwe si chama, kila mmoja yuataka umoja ili aweze kufaulu katika malengo yake. Lakini fanya chochote unachotaka, umoja huo haupatikani isipokuwa katika aya hii ambayo Allah anatuambia tutakapoitumia aya hii umoja utapatikana. Wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba yake Allah. Hablullah, ulama wanatuambia ni Alquranul Karim. Shikamaneni na Alquranul Karim. Ukitizama kamba imechukuliwa uinyoshe, upande moja ni Alquran, upande mwingine ni sisi Waislamu wote tunaishika kwa bidii. Ndio Rasulullah katika hadithi nyingine anasema Alquran ni kamba inayotoka mbinguni mpaka ardhini. Kwa hiyo wewe chukulia kuwa waanguka wewe, kuna kamba ni moja tu, ukiiachia utaanguka. Utaishika kwa nguvu kiasi gani? Ndio hii hablullah. Sasa shikamana na kamba yake Allah, shikamana na Alquranul Karim kwa nguvu zako zote. Itakapopatikana hiyo ndo pana kufaulu. Kisha Allah anatuambia wala tafarraqu, wala msifarikiane, shikamaneni muwe kitu kimoja, shikamaneni muwe kitu kimoja, msifarikiane. Katika suratu Maryam Allah anatuambia innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale walioamini na wakafanya matendo mema, sayaj'alu lahum arrahmanu wadda. Kwa hiyo kushikana kwetu hatuwezi tukawa kitu kimoja illa bikitabillah, tushikamane Kwa kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusifarikiane. Pale itakapopatikana hii, ndo hapa ndugu hatamkata ndugu yake, ndo hapa Muislamu hatamwacha Muislamu mwenzake, ndo hapa jirani hatamwacha jirani yake. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia mfano, wadhkuru ni'matallahi alaykum, enyi Waislamu, enyi masahaba, kumbukeni neema ya Allah iliyokuwa juu yenu. Neema gani? Idh kuntum a'daa, pale mulipokuwa maadui nyinyi. Aus na Khazraj wanapigana kila siku, walikuwa maadui. Pale tu walipoikubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakashikana. Allah anasema fa'alafa baina qulubikum, Allah akashikanisha zile nyoyo zao. Faasbahtum bini'matihi ikhwana, kwa neema ya Allah mukawa nyie ni mandugu, wanashikana wamoja. Hali ya kuwa wakuntum ala shafa hufratin minan nar, ilikuwa nyinyi mpo karibu sana kuanguka katika moto. Faanqadhakum minha, Allah akawaokoa msije mkaanguka katika moto. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati, hivyo ndo Allah anawabainishia aya zake, la'allakum tahtadun, ili nyie mupate kufanyaje? Kuongoka. Na ndo tizama, baada ya kukubali Uislamu masahaba walikuwa watu wa aina gani? Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Wale ambao walikuwa na manyumba yao Madina, Ansar, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliofanya hijra kuwajia wao, watu waliotoka Makka, muhajirun. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawapati, yani hawana haja yoyote ya kile ambacho wamepawa, Allah amewajalia, wanaitoa kuwapatia Waislamu wenzao, wanajinyima wao wapate Waislamu wenzao. Mfano mzuri katika vita vya Yarmouk, masahaba watatu wamelala chini, wote wapo katika sakarati. Anakuja sahaba mmoja na kinywaji, Hisham jina lake, anakuja kumpatia mjombake ambaye yuko chini katika sakaratul maut, anamletea maji. Akifika karibu na yeye, yamsikia mwenzake kando yake asema ma, amwashiria mtoto wake, mpatie huyu, huyu yahitaji zaidi kunishinda mimi. Akienda kwa pili, yamsikia watatu asema ma, asema mpatie yule, yahitaji zaidi kunishinda mimi. Akifika kwa yule watatu ashafariki, arudi kwa huyu wa pili amefariki, asema basi hii ilikuwa ni riziki ya mjomba wangu. Akifika kwa mjomba wake naye pia ashafariki. Wote watatu wamefariki na kila mmoja yahitaji maji, lakini akamchagua mwenzake kabla yake yeye mwenyewe, akamchagua mwenzake kabla yake yeye. Hii ndio ilikuwa, ndio watu wanashangaa hawa masahaba walikuwa wakati wa khutba ya mwisho au haji ya mwisho ya Rasulullah, masahaba walikuwa wamefika takriban 124,000. Hawa watu 124,000 waliwatingisha empire ya Rome, empire ya Persia. Walikuwa wanatingishika wakisikia masahaba, watu vipi? Tunaona hao walikuwa hawajali nafsi zao, walikuwa wanawajali wenzao kabla ya wao wenyewe. Ikhwata alkiram, aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwata alkiram, kwa hiyo tufanyeje ili turudi sisi kupendana kama walivyopendana masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tufanye nini ili tupendane kama walivyopendana masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Suratu Nisa aya ya kwanza, Allah anasema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum. Suratu Ali Imran aya ya mwisho, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Katika Suratu Ali Imran nimeshawahi kuitaja nyuma, Allah anazungumzia kuhusu baadhi ya ahkamu zinazohusiana na jihad, baadhi ya ahkam zinazohusiana na ghanima, baadhi ya ahkam zinazohusiana na watu. Lakini mambo mengi yanayozungumziwa ndani ya Ali Imran ilikuwa Allah anazungumzia baina yetu sisi waumini na yeye Allah. Katika Suratu Nisa Allah anazungumzia zaidi huquq zinazohusiana baina ya watu na mayatima, baina ya watoto na wazazi wao, baina ya yani huququl ibad. Lakini tizama Ali Imran, Allah anakamilisha kwa kusema wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Allah ili mpate kufanyikiwa, ili tuweze kufanya zile hukumu ambazo Allah yuataka tuzifanye baina yetu sisi na yeye Allah, lazima papatikane na takwa Allah. Na vile vile katika huququl ibad, ili haki za mja kwa mja mwenzake zipatikane, ni lazima papatikane na takwa Allah. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Allah aliowaumba nyote nyie kutokamana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, Allah akaumba kutokamana na nafsi hiyo moja ambaye ni Adam, mke wake ambaye ni Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kutokamana na Adam na Hawa wakatoka vijana au wanaume wengi na wanawake wengi. Yani sisi sote tumetokamana na Adam na Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba, mcheni Allah kwa hilo na kwa kizazi chenu, muunge vizazi vyenu, mcheni Allah, jueni kuwa Allah anawaona, anawatizama. Sasa ili sote sisi tupate kurudi tena katika ukhuwa, tuwe kitu kimoja, lazima turudi huko juu. E bwana, we angalia jina la mzazi wako, fuata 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 mwisho Adam. Mimi nifuate fuate mwisho Adam. Kila mmoja bimaana babu yetu ni Adam alayhi salam. Uwe una rangi yoyote, uwe mweupe, uwe brown, uwe yellow, uwe blue, we kuwa rangi yoyote, sote tu ni familia moja, tumetoka kwa wawili, Adam na Hawa. Kwa nini tutengane? Kwa nini tukatane? Kwa nini tuchukiane? Haingii katika akili. Ya ayuha nnas, enyi watu, Allah anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumba wanaume na wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawajalia into nations and tribes ili mpate kujuana. Nani? Namzungumzia yule yupi Mwarabu, namzungumzia yule yupi Muhindi, namzungumzia yule yupi Msomali, namzungumzia yule yupi Mgiriama, iwe kabila yoyote, sababu ni kujuana.
Imagine sote tuna sura ya fanana, sura yangu na yako yote same. Nikwambie nenda kwa Yasini, utaenda kwa nani? Na sote watu bilioni 8, sura ni moja, sote kabila moja, utaenda kwa nani? Lakini ni hikma yake Allah akamjalia kila mmoja sura yake tofauti, kabila tofauti, nchi tofauti, ili tupate kujuana, sio tupate kuchukiana na kutengana, la, tupate kujuana. Kisha Allah akatuonyesha, ikiwa mwataka kuwa watukufu nyinyi, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu zaidi ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi. E bwana, Abu Jahal alikuwa Mwarabu mweupe lakini yuko motoni. Bilal alikuwa Mhabashi rangi dark, yuko peponi. Sasa ni sisi tuangalie tunataka tuwe wapi, tuendelee kukatana au tushikane tuwe kitu kimoja ili tuweze kufaulu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mapenzi baina yetu Waislamu, tupendane, tuwe kitu kimoja, tushikane, tuhurumiane, tuwe we feel what others feel, tuwe yani tunahisi anachokipitia Muislamu mwenzetu. Kisha niusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.